Hii ni COLLEGE MITIKASI inajumuisha masuala ya shule pamoja na chuoni. Sasa leo nimetembelewa na mgeni hapa, mwanadada Jasmine. Yeye kiujumla maisha yake yote anayajua, akakutana na mitikasi mingi kipindi anasoma mpaka sasa alipofikia. Cha muhimu sasa kutaka kujua kile kingi alichokipitia na yale mengi aliyopitia, unatakiwa ubonyeze subscribe. Ukisubscribe tu na ukabonyeza alama ya kengele, utaweza kuwa wa kwanza kupata notification zote zitakapokuwa zinaingia mara tu baada ya mimi kufanya vipindi vyangu na kukuachia wewe mpendwa mtazamaji usikilize. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umetulia mwenyewe?
Kawaida yangu.
Kawaida. Sidhani kama ni kawaida.
Ni kawaida yangu ndio nilivyo.
Wapole huwaga hawaoni. Au wapole ndo wanaonewa?
Ndo tunaonewa.
Mnaonewa. Mimi kwa upande wangu sikuoni kama mpole. Na naamini hata mtazamaji anakuona hakuoni kama mpole.
Kwa hiyo nasema hivyo.
Kuna watu sura zao zinaonyesha. Mpole sura yake inaonyesha.
Mimi mpole.
Sio mpole.
Unaona umeonaje?
Okay, tuishie na hapo. Najua katika maisha yako yote ulioishi, kwanza cha muhimu kwanza mwambie mtazamaji unaitwa nani? Mtu akujue ambaye hakujui. Si wengine tumekuzia kama Jasmine. Wewe Jasmine sio jina lako. Kwa hiyo tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Jasmine Sharifu.
Jasmine Sharifu, mwanadada mwenye ushungi wake. Abaya hilo shilingi ngapi?
Jamani, jamani. 35.
Ah, bei ndogo sana au mimi naongopa?
Bei ndogo sana.
Oh, abaya gani kali nyumbani unalo ukivaa unasema ah, kweli nivaa abaya?
Zipo.
Shilingi ngapi?
Nisema uongo, sio bei kali sana, ni ya kawaida.
Alikununulia nani?
Mamangu.
Oi mama, una mchumba?
Ah, sio kwamba sina.
Anakununulia abaya. Vipi hilo abaya ilikuwa la Idi ya Ramadhani?
Hapana, sio la Idi.
Ile ilikuwaje hilo? Tupe maudambwi dambwi.
Ni la kawaida, ni sipendi, unajua for sure. Sipendi kuvaa sana. Mimi sipendi kuvaa, mimi napenda kula.
Nakuona kwanza mwili kaa wangu. Unakula kweli kweli. Au unakula unalisha vingi?
Nakula kweli.
Sasa najua kwenye maisha yako wewe kuna vitu vingi ambavyo umevipitia. Kwanza ni mtu ambaye umesoma na unaonekana kabisa kwamba umesoma, ina maana mpaka ulipofikia siku ya leo umesoma. Mimi nataka kujua siku ya kwanza kufika shuleni ilikuwaje?
For sure mimi siku ya kwanza nilipofika shule, kwa hiyo kwangu kwanza ilikuwa yani haikuwa siku ngumu. Cause nilipokelewa vizuri, lakini siku ya kwanza nilipofika tu nikatapeliwa hela.
Ilikuwa ni boarding school au day school?
Ni boarding school.
Yaani boarding school ilikuwaje kwaje hiyo shule? Sifa zake tuelezee. Yani unajua kuna boarding school ya girls tu mchanganyiko, sasa na utupatie hiyo.
Mimi nimesoma mkoani, nimesoma single sex. Yani girls tu. Nimesoma from form 1 mpaka 4 shule moja na nimemalizia hapo hapo.
Mtazamaji, ukiambiwa shule ya jinsia moja, najua mengi huwa tunafikiria kabisa, naelewa kwamba shule ya jinsia moja ina vingi. Sasa udada najua atakuwa na vingi vya kutupatia vile vinavyokuwa vikiendelea kwenye shule ya jinsia moja. Yeye amesema single sex kwa Kiingereza, au sio?
Ndio.
Siku ya kwanza ilikuwaje?
Nilifika kwanza alinipeleka mamangu. Tumefika pale, mamangu aliondoka akaniacha, ni mapema sana.
Yaani kile kitendo cha mama kuondoka vile ulikuwa unakiona?
Chozi lilinitoka kwa sijazoea kukaa mbali na mama.
Alafu ukiangalia ni boarding.
Na sijawahi.
Na haujawahi na haujui ratiba za boarding zipoje. Huenda mwaka mzima.
Yaani sijui chochote. Na ukiangalia nimeenda shule sijui kufua hata socks sijui.
Mtoto wa mama.
Nimefika kwanza, nilipofika tu nikapokelewa na masista wa form 4. Wao wakaniambia tuazime hela yako na shilingi ngapi? Dada nikatoa hela yote.
Ah, shilingi ngapi?
Nilikuwa kana 25,000. Nikatoa, akatuambia tupe hiyo 5,000 tukanunue vitafunio. Nikawapa. Hawakurudi kuleta hata change hata hivyo vitafunio. Hawakurudi. Nikajua labda baadaye watakuja. Nikatoka, maana nilifika pale asubuhi mida ya saa 4 nikaingia darasani.
Ina maana ilikuwa ni siku ya darasani.
Ilikuwa siku ya darasani, ilikuwa kama Ijumaa. Saa 4 nikaingia darasani. Nimeingia darasani sielewi, yani nikasielewa, tulikuwa hatujaanza kusoma, nimekuta tu hapo ndo kwenye orientation.
Ndio form 1 sasa.
Form 1.
Form manyo.
Nimefika pale, nimeingia darasani nikawa sielewi. Nikatoka nikaenda bwenini kulala. Yaani napenda kulala kuliko chochote. Napenda kulala, napenda kula.
Mtoto wa mama.
Nikaingia kulala. Nimekaa baadaye kukana purukushani. Ilikuwa ni mida ya michezo, mida kama saa 10 hivi watu washakula, mimi nimelala.
Wamekula chakula cha mchana, nimelala nasubiri niletewe.
Kuletea nani tena?
Si mamangu.
Umeenda shule kwa unasubiri mama akuletee chakula.
Nimelala mida ya saa 10 walimu wakawa wanakimbiza. Nikatoka nimevaa shamba dress naenda michezoni. Yaani siku ya kwanza tu nimefika shule nikachapwa. Yaani siku ya kwanza.
Ukutaka kujitetea kama wewe mgeni wa leo.
Nilikuwa naogopa. Nilikuwa muoga. Nikachapwa, nikaenda michezoni, nimefika pale nalia. Yaani sasa sichezi, si nini nalia. Afu mimi nilikuwa nacheza pia. Nilikuwa nacheza netball.
Kuna kitu ambacho kimoja ulikuwa unakipenda shule.
Nakipenda na nakiweza. Ila kwa sasa hivi sijui.
Kwa hiyo ndo siku ya kwanza umefika, kwanza ukatapeliwa.
Tapeliwa, pili nikapigwa.
Unaona kama mbona hii shule sielewelewi.
Sielewi. Siku ya pili ilikuwa Jumamosi, ikawa siku ya usafi. Wakaja bwenini viongozi wanaamsha. Yaani jamani.
Unapurukushani ya mambo mbona mimi sija.
Yaani mambo siyawezi. Yaani nishazoea Jumamosi kwanza mimi nalala. Yaani Jumamosi mimi ilikuwa ni siku yangu ya kulala, siamki, sifanyi chochote. Nishazoea vile, yani nalala. Nimelala sasa ile saa 12 tunakuja kuamshwa tufanye usafi.
12 asubuhi. Ambapo wewe ukiwa nyumbani ulikuwa unaamka saa ngapi sasa?
Jumamosi mimi nyumbani saa 5 naamka.
Saa 5 ile, saa 5 kabisa sasa. Yaani saa 5 saa 6 mchana.
Yaani naamka na nikiamka kila kitu tayari. Mamangu kashanifulia uniform, kashanifanyia kila kitu. Nikiamka naenda kuoga na kunywa chai. Narudi kucheza game au kuangalia TV katuni. Kama unajua Jumamosi kuna kipindi cha Ubongo Kids, tunaangalia Ubongo Kids. Basi tumeamka tumefanya usafi ile. Tumeamka tumefanya usafi, tumemaliza. Tukarudi Jumamosi ile Jumamosi nikaishi fresh tu. Jumamosi siku yangu kwa nzuri, nikaenda michezoni na siku ile nilicheza. Na nakumbuka tulicheza mechi na form 2 tukawafunga form 2. Yaani form 1 nimefika tu nikawafunga form 2.
Alikuwa hakuonei.
Hapana, nilipomaliza tu ile robo muhula ile likizo ya mwezi wa 4 nikaenda nyumbani nikarudi.
Kontawa.
Nikawa kontawa.
Form 1 nzima wewe ndio kila kitu.
So mimi kila kitu ila nikawa sionewi.
Okay, moja kwa moja nataka tujue sasa vile umeshaizoea shule, maisha yako yalikuwaje sasa?
Mimi uwezo ya shule kwanza, mimi kila kesi nipo. Yaani kila kesi mimi lazima unikute ilikuwa. Na mpaka nilikaliliwa. Nikiamka mimi morning prep, mwalimu wangu apigi. Yaani apigi hiyo siku. Darasa letu tuna wanapona.
Mimi nikaamka morning prep.
Nikaamka morning prep. Mimi nikienda kwenye kazi yoyote sijui tumepewa kazi. Mimi nimesoma polini, yani nimesoma poli, yani polini, katikati ya poli. Kwa hiyo tulikuwa tunaokota kuni, tunalima, tunafyeka. Sasa hizo kazi tukipewa, mimi nikienda kufanya kazi, wenzangu hawakaguliwi. Cause yani
Una ile kauli ya doja.
Nilikuwa doja tena yani mpaka siku nikienda kwenye kazi, vitu ninavyorudi navyo havieleweki. Yaani utakuta nimeenda kuokota kuni narudi na vifimbo, lakini napongezwa.
Mimi nikafanya kazi.
Mimi nikafanya kazi.
Mtoto wa mama.
Sikuwa tena mtoto wa mama, nilikuwa mtoto wa shule.
Kwa shule imekukomaza kisasa.
Imenikomaza sana. Yaani hamna kinachonishinda sasa hivi. Tuseme shule imenifundisha sana maisha.
Kila kosa ulikuwepo, nitajie kosa ambalo yani mpaka leo ukisema ha, huenda hata walimu wa shule ile wanashukuru nimemaliza.
Ni mengi, yani sio moja, ni mengi.
Hayo makosa ilikuwa peke yako au na kikundi chako?
Nina wenzangu, sio kikundi changu, ni marafiki tu. Ila kila kosa lazima tuwe wote.
Kila kosa. Hata rafiki zako.
Kuna Anita, kuna Subira, kuna Karen, kuna Lily, yani ni wengi.
Au majina aliyotaja kwanza unayasikia. Anita, Subira. Wengine Subira unatakiwa uwe na subira kweli. Sasa ngana walikuwa watukutu. Hebu nitajie baadhi ya makosa ambayo ulifanya na kwenye akili yako ni nzito kuyasahau na unajua hili kosa lilinisababishia labda skendo mbaya au nini.
Kuna kosa walifanya wenzangu, ila kwa sababu tunakaa chumba kimoja likatusababishia skendo mbaya. Lile kosa lilitokana, tunajua shule za single jamani.
Maharage yanatoa mafuta ya taa.
Aya, sasa sisi hatukutaka kutumia mafuta ya taa, hawakutaka. Watu walikuwa wanakaa chumbani kwangu hawakutaka kutumia mafuta ya taa. Wakawa na
Ingawa ni ngumu kuitaja, wakawa sasa tuachane na kutumia mafuta ya taa, wanasema mafuta ya taa yanapunguza baadhi ya vitu kwenye mwili wa mwanamke. Ina maana wao wakashindwa kuvumilia.
Wakashindwa kuvumilia.
Kwa hiyo wakaona kama
wakawa wanatoroka sasa. For sure sisi kwetu wapishi kwa kiume, walinzi wa kiume.
Ina maana akawa wanatoroka.
Yes, wakawa wanatoroka cause shule yetu sisi wapishi na walinzi na wafanyakazi wengi walikuwa ni wa kiume, walimu wa kiume.
walimu na
So wanafunzi wetu sisi walipata kesi lea kutoka na wapishi, walimu, na nakumbuka kuna rafiki mmoja anaitwa Shani alitoka na wapishi wawili, wanakaa sehemu moja na wanajuana.
Na anatoka naye.
Na anatoka naye.
Shule mitikasi.
Ile kesi, afu sasa chumbani kwetu ukiangalia ndio, yani wote waliofanya hizo kesi tunalala nao. So ikawa ile kesi kubwa mpaka tukatengwa sasa. Chumba chetu sisi hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kutoka.
Hiyo hali ukawa unajisikiaje sasa? Isitoshe na kwamba wewe hujahusika.
For sure waliohusika ni wachache, wengi hatukuhusika, ila wote tulipewa adhabu. Adhabu sana wale waliofanya. Kasoro wale walipewa suspension.